Njoo mbele umeambiwa.
Ni waje kusomea watu tunafukiza ubani, sawa ama si sawa?
Naam, asante.
Sheikh ameuliza kuna watu ambao wanawasomea watu alafu wanafukiza ubani. Jambo la kwanza, swala la kufukiza ubani ni sehemu katika sehemu ya kutaka kuibia watu. Yaani na kutengenezea mazingira ya kuleta ubani ili ukiona ile hali mioshi na nini na harufu na nini, umeona hapa hapa ndio malaika wanashuka. Hiyo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, ikiwa ni katika mazingira ya kawaida, harufu nzuri inapendeza, harufu nzuri inatakiwa, na Uislamu umetuamrisha tuwe katika mahali pasafi. Lakini ubani sio sharti katika dua. Sharti katika dua zinajulikana. Ukisoma Suratul Fatiha utaona masharti katika dua: umtukuze Mwenyezi Mungu, umsifu na sifa zake, ujibembeleze, ujigaragaze kwa Allah, umswalie Mtume. Baada ya kumswalia Mtume, unyanyue mikono yako uombe dua. Lakini masala ya kuweka sharti katika ubani, ubani hauna nafasi yoyote tofauti ya kuweka mazingira yawe yanukie tu. Ama waganga hawa kienyeji, wakiwemo wa majini, wa marohani, wa mizimu na wakiwemo wale wa matambiko, lazima harufu ile waweke tena wa hatari. Na kuna watu wanaamini kwamba ule moshi ni sababu ya kujibiwa, ule ni ushirikina nao. Uongeza hapo hapo. Ule moshi ule dawa ule ndio, na sisi tumekuwa tukiamini hivyo kwamba ule moshi ule ndio unapanda unapandisha zile dua. Ukiamini hiyo ni ushirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko anasikia na ndiye anayepokea dua. Na Allah anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anasema waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi, moja kwa moja waambie niko karibu. Kwa hiyo wasitegemee mioshi na ubani. Ubani ni harufu nzuri, kama itakuwa ni nia ya harufu nzuri, ahlan wa sahlan, na hiyo inapendeza. Kama hiyo msemo wa kisasa, inapendeza sana au inapendeza zaidi. Lakini kama ni sehemu katika ile dua lazima ubani uwepo, tunasema sio sahihi na wala sio sheria na wala sio sunna katika dua. Sawa shehe wangu, asante sana kwa swali zuri. Swali lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Waalaikum salaam.
Ustadhi, kuhusiana na vitabu ambavyo umevitaja, umetaja vitabu viwili peke yake, lakini kwa hakika hivyo vitabu ni vingi sana.
Naam. Vingi hapa nina 11.
Ni vingi hivyo vitabu. Sasa nilikuwa naomba kwa ajili ya tupate faida yani. Kuna wengine baadhi pengine wanaojua wanajua, kuna wale hawajui na wanapenda elimu, wanapenda kusoma. Mtu atatembea tembea pana pale, aingie kwa maktaba apate kitabu kama hicho, hajui kumbe ni moja katika hivyo vitabu, anunue akifikiria kwamba anatafuta elimu, ushaona? Atanunua kile kitabu, kumbe ni katika hivyo vitabu ambavyo vitamtoa katika imani, katika hivyo sasa, unaona. Kwa hivyo kwa ajili ya faida, naona ni bora ukiwa utavisoma hivyo vitabu watu wajue katika pilika za hapa na pale, mtu anaweza akafanya nini, akakipata kitabu kama kile, aidha akiepuke ama kinunue, akijua ananunua, lakini anataka kujua yalivyo ndani.
Nishakuelewa shehe. Vitabu vina mtihani. Kwanza kabisa nashukuru kwa swali lako, lakini hata hivi viwili nilivyovitaja nafsi yangu inaniambia usiseme, watu wataenda kuvinunua hivi. Watu wataenda kuvinunua. Na subhanallah, yani ni vitabu viko hapa nilivyo navyo ni vitabu 17 ambavyo ni mama katika mama wa hayo maelimu yao wanayosema ya kishirikina, ya kupiga ramli, kupiga feleki, ukohani na yani si mchezo. Kwa hiyo Sheikh anasema nivitaje, na mimi naogopa kutaja kwa sababu vilipotajwa kwenyewe ni kwamba ni katika vitabu vilivyopigwa marufuku kuuzwa, kusomwa wala kuonekana kwenye maktaba ya aina yoyote katika nchi za Khaliji isipokuwa Misri peke yake. Vinauzwa kama karanga. Misri vinauzwa kama karanga vitabu hivi. Kwa sababu kwanza wanajidai kwamba uchawi tangu wakati wa Musa na Firauni.
Ana swali.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa napendelea kwamba nisivitaje, lakini kama wajumbe mtaona vitaje, Sheikh Zaidi Sheikh anikataza. Kuna kimoja katika hivyo nilivyosema, wanasema mzunguko wa elimu yote ya feleki ipo hapa. Na hiki kingine nilichokitaja, Afrika nenda kwa mganga yoyote unayemjua wewe wa kupiga feleki, kipo hicho. Anacho, ndio hicho anaangalia hesabu ya majina yetu. Wewe unaitwa Hawa. Angalia, kalete mbuzi na sanda. Kiko huko. Na Naam Sheikh.
Mimi nina hirizi natumia, lakini sifungi kwenye mkono hiyo hirizi.
Naam. Wasemaje?
Hirizi.
Hirizi.
Mimi nina hirizi, natumia hirizi.
Naam.
Na hirizi yenyewe sikuchukua kwa mganga wala la, sikutengeza mimi mwenyewe.
Umetengeneza mwenyewe.
Hirizi yenyewe ni Qurani. Mimi naisoma ile Qurani kwa iko hasidi majini na nini, mimi husoma Qurani, ndio hirizi yangu mimi.
Wajua watu wana rekodi, alafu ulivyosema mimi na hirizi, alafu ulivyoulizwa na mimi mwenyewe nimeshtuka nikasema mtihani wewe. Sasa hiyo taabiri kwanza sio taabiri salama. Yaani alivyouliza swali kwamba mimi nina hirizi, lakini hirizi yenyewe ni Qur'ani, sio taabiri salama, kwa sababu tunatarajia kwamba hizi elimu zinaenda mpaka kwingi. Mtu anasema na yule mwenyewe sana hirizi na si yuko Saudia, ikawa tena ni hoja. Kwa hiyo atajua kwamba katika ile hirizi ukichukua hata Qur'ani ukaifunga funga ukajifunga ni sawa. Twasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ruqa watamaima watiwala shirkun. Kwanza sawa, hakika mahirizi na kinga zozote ambazo watu wanajikinga nazo majumbani kwa watoto na vitu vingine, watiwala na dawa ya mapenzi ni ushirikina. Hilo la kwanza. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba ukitaka sasa Mwenyezi Mungu akukinge, fuata adhkari za asubuhi na jioni kwanza, ndio dawa. Mtume kamaliza mfano kama ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza kabisa siku nzima shetani akikuona anakimbia. Na ni katika nasaha wanazopewa wale wanaofanya ruqya, usiende kushika kichwa cha kumsomea mtu bana, wewe huna kinga. Usome adhkari za asubuhi na jioni, ziko kwenye simu, andika adhkari za asubuhi na jioni, zinakuja Waislamu. Hisnul Muslim ya Kiswahili ipo, ya Kiarabu ipo, ya Kichina ipo, ya Kijapani. Tutatafuta wenyewe matatizo wallahi. Lakini sio hilo, lazima uwe na tauhidi, uwe na imani thabiti katika nafsi yako, uamini kwamba Allah aliyekuumba wewe ndiye anayeweza kukukinga. Lakini mwanadamu ni kubabaisha, mwanadamu hawezi kukinga. Kwa hiyo shekhe wangu, twasema endelea kusoma Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Suratul Baqara na Ali Imran ikisomwa ndani ya nyumba hamna hasidi anaingia bwana. Hata akiwa hasidi wasidi wake unafuti kile mbali. Hakuna mchawi anaingia nyumba inayosoma Suratul Baqara na Ali Imran. Hizo ndio hili zilizotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni maisha ya Mtume kuonyesha kwamba ipo haja ya watu kujikurubisha kwa Allah, mpaka kwenda chooni asoma dua, kuwaingilia wake zake asoma dua, watoto wadogo kuombea dua kila siku asubuhi. Waislamu sio watoto wadogo tu, mpaka na nyumba yako natoka unasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kuna mambo mengi. Akituenda kwa waganga wa kutufukiza manyoya ya nguruwe, vinyesi vya mbwa, wengine wana mahirizi wamevaa, wengine. Bwana mmoja ananiambia nilienda kwa mganga kuomba kutafuta dawa niwe na nguvu, yaani nikikasirika mtu akinishika nafanya hivyo naanguka. Kwa hiyo anasema kitu cha kwanza niambia vua nguo zote. Akasema nikavua nguo zote. Baada ya kuvua nguo zote mpaka na ile nguo ya ndani yote vua mbele ya mganga. Kashika mbingo wake ule mkia wa nini wa ng'ombe. Asema vua, asema nikavua vyote nikaweka hapo. Baada ya kuweka hapo akasema nyosha miguu na uipanue hivi. Akae apanue miguu hivi. Sawa Waislamu. Asema nikafanya hivi. Akaja na kiwembe, wala sio kipya, sijui kakitoa wapi, akanichanja kwenye mapaja, chale 6 kwenye paja la kulia, chale 6 kwenye paja la kushoto. Akanichanja chale sijui za humu, sijui na za humu, ili awe na nguvu. Baada ya hapo yule bwana anapigwa mpaka na paka na kavuliwa nguo zake. Subhanallah Waislamu. Je, angalieni mwanamke akiambiwa hivyo akapanua miguu yake ikawa hivyo, nani kutoka salama? Wangapi wanaovuliwa wanawake? Wangapi wanaodhalilishwa Waislamu? Mimi ni mwenyewe nimeona kwa macho, nimeenda kwa mwalimu wangu ananisomesha, nakuta anamwagua mwanamke kaweka kachora msalaba.
Alafu akachukua yai akaliweka katikati ya yule msalaba, akamwambia yule mwanamke, panua miguu yako, mguu mmoja kwenye msalaba huku na mguu mwingine msalaba huku, sehemu yako ya farji iangaliane na lile yai. Funi imamu huyu. Familia zetu zinaenda kwa waganga, lakini zinafanyiwa uchafu mkubwa sana. Lakini tatizo kubwa, hatuna tauhid. Yaani mtu kimwiba tu kikimchoma stendi ya kwanza mpaka na mlango anavunja kwa mganga, akipata misukosuko kwenye kazi kwa mganga, tajiri yake akimfokea kwa mganga. Wengi hapa wafanyakazi na mijihirizi yao wampewa na waganga, wapendwa na matajiri wao. Subhanallah, ni mtihani. Tuendelee na maswali, tukizungumza tutarudi kwenye mada na tushamaliza huko. Naam Sheikh. Sheikh, bado muda. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shehe, mimi swali langu lipo katika hawa mashehe ambao labda tunasema ni washirikina, ambao labda mimi ama mwenzangu yoyote ametoka katika kijiji fulani kwenda kuswali katika kijiji na yule shehe ndio kama hivyo mashake ni imamu.
Naam. Ni imam.
Sasa je, huyu mtu ambaye hamuelewi yule swala yake na katika nguzo gani?
Naam, shukrani jazakallah khair. Sheikh anauliza mtu kaenda kuswali haujui imamu kama ndio Imamu Manyanga. Mzee wa wenyewe anaita mtaalamu. Ah, yule bwana mtaalamu hatari. Kama hujui swala yako ni sahihi wala haina neno, kwa sababu huna hukumu, kwa sababu hujui. Lakini kama unajua ukaswali nyuma yake, swala yako inabatilika na ya kwake. Na wakumbusha pia, kuna waganga wengine wa aina hiyo wana mikataba na mashetani kuswali na najis kwa muda wa miaka 40. Mikataba hiyo ipo, ukitiririka kwenye vile vitabu utakuta yote. Ifriti bwana, jini ulitumii hivi hivi, halikai kwako bure. Waislamu, na angalieni watu ambao wana ndugu wenye marohani hawa, hamwambii chinjeni, hamwambii chinjeni, na inabidi huyu bwana afanyiwe kadha kadha, sio afanye. Yani sisi tufuate lile jini lile. Kwani swali lingine linakuja, jini na mtu nani bora? Hebu jiulize wewe swali, wewe na jini bora nani? Wewe na malaika bora nani? Acheni bwana Waislamu, mbona tunajidhalilisha hivyo? Allah anasema walaqad karramna bani adama, kwa nafsi yake tumemtukuza na kumnyanyua daraja mwana wa Adamu. Nani huyo mwana wa Adamu? Warafa'nahu fil barri anasema walaqad karramna bani adam. Naam, walaqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahri wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu anasema tumemkirimu mwanadamu, tukamnyanyua, tukambeba ndani ya bara na nchi kavu, na tukamtukuza na tukamfadhilisha katika viumbe vyote tulivyoviumba. Wewe ni bora bwana, walisujudia nini jini? Jini lenyewe lina matatizo kibao Waislamu. Hamna jini mzuri anayekaa kwa watu, hamna jini mzuri anayetumiwa na mwenzake. Majini wema wanakaa misikitini, mapangoni, maporini, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mungu anasema wale majini waliposikiza Qur'an wakakimbia kwenda kuwafanyia dawa wenzao. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu na muamini Allah. Dawa hiyo wanaifanya majini kwa majini wenzake. Sawa Waislamu? Kwa hiyo unaposwali nyuma ya mganga wa kienyeji, kama hujui swala yako ni sahihi, lakini kama unajua swala yako ni batili. Na hapa tunaweka tambihi, usiridhike swala yako kubatilika kisa ni kwa sababu yule ni shemeji yako. Usiridhike swala yako kuharibika kisa yule baba yako. Angalieni Ibrahimu alimtangazia vita babake, tutasimama na wewe baba na tutakufanyia uadui mpaka muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunayo haki katika ibada zetu kuhakikisha ibada zetu ziko salama, kwa sababu ukifa wewe hamzikwi na shekhe unayemtukuza. Ukifa unazikwa wewe na unaulizwa wewe, ndugu yangu katika imani. Kazi kwako utajijua mwenyewe. Naam shekhe. Ah, huyu hapo, huyu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Wajua misikiti yetu ya Kenya au Mombasa, misikiti ya maimamu ahlibida wengi.
Naam. Naam, naam.
Sasa wewe unaweza kuswali nyuma ya yule imamu ni mtu wa bid'a.
Naam. Tayari.
Ni hapo
Asante sana. Shekhe anauliza unaweza kuswali nyuma ya mtu wa bid'a, mtu wa maulidi, mtu wa maitima, mtu wa nini, mtu wa nini? Jawabu naam, unaweza kuswali nyuma ya mtu ambaye ni ahlul bid'a. Unaswali nyuma yake. Hamna tatizo nyuma ya mtu ambaye ni ahlul bid'a au mtu ambaye anayefanya maasi ambayo yasiyomtoa mtu katika Uislamu. Unaweza kuswali nyuma yake. Lakini hapo hapo msikize vizuri. Maana utakuwa umeshangaa, mbona tena? Lakini kama kuna msikiti wa watu wa sunna, achana na watu wa bid'a. Ushasikia Sheikh? Kama ipo misikiti ya watu wa sunna, ni bora ukaswali kule kwenye sunna kulikoni huko kwenye bid'a. La kwanza, utakuwa na amani katika nafsi yako. Jambo la pili, utaswali na mashaka, huyu kweli huyu imamu ndo wake au vipi? Manake misikiti hiyo hiyo imamu hachunguzwi, bora tu amri ya kuwa imamu imetoka huko, basi atakuwa imamu tu, aweje aweje atakuwa imamu, lakini si hivyo. Sawa Sheikh? Naam.
ya hawa wenye kuzungua, hawa wenye kuzungua watu hawa, kuzungua
Wenye kusugua nini? Kuzingua waganga. Watu wa ruqya.
watu waruke hawa, watu waruke hawa, wakisha kuzungua washamaliza.
Naam.
Sasa yule mwenye kutoa fidia kwa yule shekhe mwenye kuzungua, ulizwa bana, shekhe wataka pesa ngapi bana? Amwambia bana, Qurani huwezi kuilipa bana.
Naam.
Sasa sijui atapewa ngapi.
Hapo kikawaida Waislamu si vizuri kuchukua malipo katika ruqya, wala haifai kufanya hivyo. Lakini yeye anapokuambia hivyo anajua huwezi kumpera ndogo, kwa hiyo mpe kile ulichojaliwa, sawa. Lakini vizuri 500, 200, 100, bana asante bana, hiyo hapo, sawa Sheikh. Kwa hiyo utamkadiria mwenyewe acha kutega hivyo, anajua huyu hawezi kunipera ndogo, tega nyingi kule Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Swali langu ni kwamba umekwenda kuposa mahali na kule umekwenda kuposa, sharti lao kubwa ni kwamba utoe pete ya uchumba, na wewe umependezewa.
Naam. Naam.
Sasa utafanya nini?
Hapo kisu kimefika kwenye mfupa. Ndio umeshakufa hapo. Waislamu, kwanza dini yetu imeturuhusu tuangalie tunapokwenda kuoa, tunaoa wapi na tunamuoa nani? Sawa Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fadhfar bidhati din tarbat yadak. Chague mwanamke ambaye ana dini, basi mikono yako itapata, kama hujafanya hivyo mikono yako itapata mchanga, yaani utapata hasara. Na kweli kuna watu wameingia shimoni, watu wana khibra bwana. Sawa Sheikh. Kwa hiyo hapo hapo kwanza tunasema ni moja katika mambo yanayoonyesha hujachagua penye dini, kwa sababu pete sio kishika uchumba, pete sio mahari, pete sio posa. Wao wanakulazimisha utoe pete kwa sababu, kwa kigezo kipi? Sawa Sheikh. Kwa hapo hapo shaona kwamba hapa nilipoingia si sawa, lakini ngoja tu niende hivyo hivyo kama jongoo ambalo halina macho, kigonga hapo narudi. Lakini pia utarajie makubwa zaidi kwenye ndoa yenyewe. Tunataka champagne iwepo hapo, kutakuwa kuna party ya kadha, upeleke holi kadha. Kwa hiyo utaendeshwa, ukishatia hapo utaendeshwa kama gari bovu mpaka kwenye maisha yako. Sawa Sheikh. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kufa kupenda akafa hivyo. Na hili kwa wale wanaotaka kuongeza wake au wale ambao hawajaoa, haturuhusiwi kuendeshwa kama gari bovu wakati wa kuoa, au kuendekeza yale matamanio yako kisa yule binti Mwarabu, binti amechanganya mix ya Kizungu, binti sijui amechanganya mix ya Kisomali, binti sijui amechanganya mix ya Kibaluya. Haturuhusi kuangalia hivyo bana. Kwanza kabisa unatakiwa ujue ile ni ibada, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, mbali na kuwa ni ibada, yule unayemuoa awe na dini. Jambo la tatu, ndugu zake wale, sawa, uangalie pia na ndugu zake wakoje, msimamo wa dini, wanakusaidia ili jambo analikubali vipi. Lakini pia wewe utakapotoa ile pete, mfano kama mimi ndio mwenye binti, najua hamna kitu hapa, sina mkwe, unatoa pete kwa lipi? Sawa shehe. Kwa hiyo haturuhusiwi kufanya maasi kwa sababu ya hawa ni nafsi, kwamba mimi sasa pale ndio nishakufa pale, baba umechagua pabaya. Sawa shehe. Kwa nini nasema Huwezi kulazimika kufanya maasi kwa ajili ya kumridhisha mtu. Mtume katika kaida ya kisheria inasema la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Acha kutoa pete, mwambie mimi sitoi pete, lakini mke nataka kuoa, nataka, niko tayari kuleta mahari. Pete na mahari bora nini? Bora pete. Haya, tukubaliane, hii pete ndio mahari, ndiyo. Haya, nakuja kuleta mahari, chukua wazee wako, jamani, mahari yenu pete hiyo ya gramu 3. Basi jamani, nimeshatoa mahari, nataka ndoa kesho. Sawa Sheikh? Nachukua mke, na hawatakubali. Kwa hiyo stiki katika msimamo wa haki, simama katika sunna, angalia Mtume katufundisha nini basi. Kuna swali lingine kule yako mawili, alafu kuna huyu kanyosha sana.
Nitakaunganisha hiyo hiyo. Unganisha hapo hapo.
Haya bwana, kwa sababu
Sasa okay, mimi tuseme nimetoa mahari lakini sijakuwa tayari.
naam, wewe ndio hujakuwa tayari.
Lakini nimetoa mahari na kama kisha nipeane hiyo kama kufungisha, ili mtu mwingine akiiona ajue pashachukuliwa.
Naam.
Wasemaje hapo?
Waislamu, haya ni katika makosa ambayo Waislamu wengi wanakosea. Yaani wanatoa mahari na kaa mwaka. Halafu kikaa mwaka yule binti sasa nitaolewa, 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 nitaolewa. Akija shetani anamwambia wewe, jamaa mwenyewe ashaoa. Sawa? Yule bwana mwenyewe ashaoa. Kwa hiyo binti anaharibiwa na wewe upo tu, natafuta, unatafuta nini? Kikubwa shekhe, mahari kitoka na ndoa. Ndio sunna. Umepewa shekhe, umepewa uwezo wa kumiliki mahari, ukalipa mahari, kilichobaki sheni wewe kusema nimekubali kuoa. Basi ni bora ungesema hivi, nimeshatoa mahari, nimefunga ndoa, mke akae nyumbani, akae kwenu. Sawa shekhe. Lakini tofauti na hapo, kinyume chake, hiyo unayoisema wewe ni kitu kinaitwa khitba. Khitba. Khitba maana yake ni kuweka hajiz, ni kubooking pale, na hii inakuwa kwa mambo matatu. Aina ya kwanza, kupeleka taarifa wewe mwenyewe kwa yule mwenye binti. Shekhe, nimekuja. Shekhe Alawani, upo shekhe? Nimekuja shekhe bwana, mimi nataka nizaliwe pale kwako shekhe. Wallahi naomba, naona mashallah tabia yako njema na nini, naomba nikubalie. Na vijana wengi mnaogopa, msiogope. Mnaona wazee na mabinti, umesikia mbinti wao khair, nenda mwambie shekhe, naomba unistiri bwana, hii dini shekhe. Sawa. Na nyewe wazazi msikatae, au mkataa nini? Mko radhi kweli mabinti zenu waharibike mashuleni huko? Kuna mwingine juzi nimesikia kazaa darasa la 4 sijui kazalia darasani. Subhanallah. Kwa hiyo yule bwana akikubali hilo sawa, hamna tatizo. Maana yake yule binti niliyemwomba shekhe wangu ambaye ndio baba mkwe mtarajiwa, hapo khitba imethibiti, hamna shilingi 10 wala pesa wala chochote. Sawa shekhe. Aina ya pili ni wewe kuandika barua ukampa mjumbe akaipeleka kwa yule mzazi, kisha ukajibiwa kwamba tumekubali. Hapo sasa hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kufanya khitba kwa yule binti. Sawa shekhe. Na njia ya tatu ni njia ambayo imezoeleka katika baadhi ya miji, hata hapa Saudia ipo, lakini hawaiti khitba, pesa. Unachukua barua unaweka hela za yule binti zawadi, bana nikubali mimi ndo nishakanyaga hapo. Hapa hawaiti khitba, lakini wanazitoa hizi hela, wanasema ni kusafisha njia, kutandika jamvi, red carpet. Hapa Saudia wanatoa. Hata juzi tukiongea na daktari darasani akayasema, nikamwambia da, na hapo mtendeni hapo. Akasema lakini hayataalaq na khitba, lakini ni kutandika, kusafisha njia wakukubalie. Unaweka kali 10,000, kali 20,000 wakubali. Sawa shekhe. Lakini nzuri inayotakiwa ni wewe kutoa mahari na kufunga ndoa. Bora uwekeze mke shekhe kuliko ni kuwekeza uchumba.
Mimi nazungumzia hiyo red carpet.
Na red carpet inajuzu kama ni zawadi.
Nazungumzia kuhusu hiyo red carpet.
Hiyo red carpet inakuwa inaingia katika zawadi za yule binti, kama vile unaweza kumnunulia chochote kabla hujamuoa. Bana, zawadi yangu hiyo, ka Galaxy iPhone 7, iPhone X, samahani. Bana, iPhone X kwenye kaboksi kazuri ka zawadi. Haya, binti bana, kutoka kwa mheshimiwa zawadi kupitia kwa wali wake, sio vya siri siri. Wali apeleka huko. Hiyo inajuzu, haina neno.
Kwa hivyo anayekupata na hiyo pete, alafu peana na hiyo pete katika
Naam. Ile pete inategemeana na nia yako. Pete ya uchumba zawadi.
zawadi ya.
Zawadi basi, kama ni pete ya uchumba ni makosa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pete ya uchumba na pete ya ndoa inakuwa kama ndicho kizuizi kinachokuzuia wewe kuzini.
Ndio maana wanawake wengine akitaka kuingia katika zina anaivua ile pete anaweka pembeni, hawana picha. Wengine wakitembea unaangalia yule kavaa pete, yule pete anaye. Sawa. Kwa hiyo ni vitu vimewekwa na makafiri, vina alama maalum, na ndio maana ndani ya Uislamu ni marufuku haviruhusiwi. Shekhe hapo tutakuwa tu haraka haraka kabla mpunga ujenge au shekhe.
Ninauliza, vipi hukumu mume ama mke kishajua mke wake ni mshirikina ama mke ni mshirikina, kuna ndoa hapo?
Naam. Naam. Ndoa
Na kama hakuna ndoa, hukumu gani itatumika kuregesha ndoa katika nyumba hii?
Allahu Akbar. Kwanza kabisa mwanamke ameolewa au mwanaume ameoa. Umenikumbusha mbali, nikimwangalia Sheikh wangu Sheikh Yunus nacheka. Nikimwangalia Sheikh wangu Sheikh Yunus nacheka. Jamani, Sheikh yetu mimi nahusia Sheikh apewe vipindi Sheikh Said. Alinihadithia bwana mmoja alioa mke bwana, kumbe mke mchawi. Yaani mke na mume wanaongozana, yule mke anamwangia mume wake kwa nyuma. Anamwangia. Haya, umeoa mke kwa hivyo. Ufanyaje hapo? Ukilala usiku hapo, kiamka na mke huko nje. Yeye ana ujinini huko, anakuachia mto pale, kumbe sio mke. Yapo hayo. Haya, wewe mwenyewe umeoa. Kuna dada mmoja alinieleza kwamba mimi nimeolewa na shekhe wa mkoa wa baadhi ya mkoa na ustiri. Nilivyotolewa posa na shekhe wa mkoa, nikajua si hapa hapa ishaingia peponi. Kuolewa bwana, la ilaha illa Allah. Mambo mazuri mazuri, bonge la mjengo sana. Mke anajiuliza huyu mwanaume anafanya kazi wapi? Sio mtajua. Hii Waislamu ni maelezo, sio na mtu mwingine, mwenye kile kisa mwenyewe. Yule binti ananiomba sasa, hukumu yangu nifanyeje? Baada ya kufuatilia akakuta kuna chumba hicho hakifunguliwi, kumbe ndio ofisi ya yule jamaa. Hiyo siku kamfumania kwa mle na udi mwingi ya kahakahitu nyingi, anaagua. Akamuuliza yule mwanamke, mashallah kwa na dini bwana, kumbe ndio kazi zako hizi. Asema mashehe, tunafikiri tunakula nini? Uona tovaa kanzu, tutazipata wapi hizi kanzu? Ndio kazi hizi. Yule mwanamke akasema, kuanzia leo ninaenda kwetu. Mambo mawili, utubie, sawa, ufanye tauba, haya yote uyatoe, uyaunguze, nitarudi, nitakuwa mke wako. Tofauti na hapo shekhe, mpaka siku ya Kiyama sirudi hapo. Wanawake wako hivyo, bora hata huyo aliyepatikana shehe wangu wapo. Mwanamke anaona gari VX, manake wenyewe wala siku hizo hawataki VX, IST, hatoki hapo. Lakini huyu alithibiti na dini yake yule dada, na wanawake wote wanatakiwa waige mfano. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni tauba kwanza, apewe mawaidha yule mwenye hayo matatizo. Bwana sikiliza, kwa haya ulionayo si Muislamu. Kwa hiyo ni mambo mawili, fanya tauba tuishi pamoja. Hutafanya tauba ukiendelea na haya, basi nenda kwenu. Kwa hiyo hapo ni firaka, na firaka ya hapo ni kwa sababu hatuna mahakama za Kiislamu. Mwanamke haruhusiwi kulipa fidia, yaani kama hulu hatoi pesa ya fidia, kwa sababu ni kama vile kuolewa na mtu ni tayari kuswala. Sawa, mwanaume ni tayari kuswala au mwanamke ni tayari kuswala, hakimu anaivunja ile ndoa bila mwanamke kutoa fidia. Sawa shekh. Kwa hiyo yale ni matatizo ambayo yanayoambatana na imani. Ni sawa na mtu karitadi. Umeoa mwanamke, mwanamke karitadi kutoka katika Uislamu, ndoa inavunjika kwa kila kitendo bila mwanamke kuambiwa kwamba atoe fidia. Lakini maajabu, huyu shehe wa mkoa alimwambia yule binti, siachi, labda mbingu ianguke, na wewe mahali yangu talaka sitoi, lazima mahali yangu irudishe. Nikamwambia yule dada, kwanza kabisa kisheria hapo mwanamke haruhusiwi kurudisha talaka, kurudisha ile mahali, kwa sababu hakuna kosa lolote, ni imani ya yule bwana, ametoka katika Uislamu. Sawa shehe? Lakini yule bwana alilazimisha mpaka apate mahali yake aliyoitoa. Na hii ni dalili inaonyesha kwamba huyu bwana hajui sheria na ni shehe wa mkoa tegemezi. Wallahu a'lam. Umeelewa shehe? Nadhani tuishie hapo. Nadhani ya kichwa yaishi. Shehe, mwenye mkono. La, haya shehe. Ya mwisho. Wa alaykum salam.
Nasema kiumbe hakikai juu ya kiumbe.
Naam.
Sasa kuna kama mtu mmoja hivi amesomewa sana rukia, somewa sana Qur'an, na inakaa kama miezi mitatu minne, anarudi Yake anapanda ovyo ovyo, saa ingine anavua nguo hivyo hivyo anavyoongea, anavua nguo, anasomewa hivyo hivyo, lakini hatulii kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa.
Wakati mwingine hiyo iliyosema ipo. Kuna mtu anaweza kuwa na masi na akapata matatizo kama haya, akasomewa ile masi isitoke. Kwanza atakiwa awe na imani, awe na tauhidi kwamba ni ibtila min Allah, mtihani akapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunachomnasihi asiache kusomewa Qur'ani, asiache kufanyiwa ruqya, asiache adhkari za asubuhi na jioni. Mimi najua dada mmoja hafidhul Qur'an, wallahi hafidhul Qur'an huyu dada, na sio hafidhul Qur'an peke yake, kamaliza jamia ya Mombasa ile ya Sheikh Siraji, Mwenyezi Mungu amrehemu, wallahi. Na ni dada hafidhul Qur'an mutqin wa Kisomali, alipatwa mtihani wa masi. Somea somea na wewe ukisoma aya watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, yeye anamalizia. Sawa Islam, yeye jini anamaliza, kasomewa mpaka na Sheikh Yasini. Sheikh Yasini mtaalamu mzuri mashallah katika ruqya, kasomewa, lakini wapi? Ibtila min Allah. Utakiwa uridhike, lakini uendelee kufanya sababu, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atamponya. Lakini sio hilo tu, kuna yule mwanamke aliyekuwa anaanguka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, akaje kwa Mtume, ya Rasulullah, nadhalilika, naanguka mpaka mbele za watu, na mimi mwanamke, naomba uniombee dua nipone niwe kama wanawake wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, Mtume akajua ni mtihani kutoka kwa Allah, akamwambia mambo mawili: nikusomee upone, utatafuta pepo kivyako, na uache hivyo hivyo, ufanye subra, fa anti min ahli aljanna. Akasema, ya Rasulullah, nikae hivi hivi mara 70,000 nikifa niingie peponi. Waislamu tutakiwa tuwe na imani hizo, tuwe na tauhid, sawa. Lakini sio hivyo mtu ataenda mpaka kwa yule mganga asiyekuwa na macho. Haya ni mapungufu, na hapo tumesema hili ndio swali la mwisho Sheikh, inshallah katika mihadhara na durusi zitakazokuja.
Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Funga tu.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khair.